Wazee tumesahaulika, bima ya afya hatuna. Tukienda hospitali tunapata shida sana.
Ukiangalia barabara hii inayotoka Maganzo kwenda mpaka Kahama, ukishafika maeneo ya viwandani pale kuja mpaka unafika stendi ya Ibinzamata, hakuna mahala ambapo tunaweza tukateremsha watu wa mjini. Tulikuwa tunaomba basi ikiwezekana manispaa ione uwezekano wa kutengenezea maeneo magari kupaki ili watu waweze kushuka wa mjini badala ya kwenda mpaka kule.
Ni commitment yetu kwamba tutajenga vituo hivi. Tangu tulipoahidi kwamba sasa tutaboresha upatikanaji wa usafiri mjini na kuondosha baiskeli, na sisi halmashauri ya manispaa ya Shinyanga tumeanza kwa vitendo, tumetoa magari mawili kwa vikundi kupitia 10%. Sasa haiwezekani tukaleta usafiri huu halafu tusiwe na vituo vya kushusha na kupakilia. Kwa hiyo tutaandaa vituo hivi vizuri kabisa vya kisasa, lakini tutumie hii fursa kwa wadau wengine kuona namna gani wanaweza kushirikiana na sisi.
Tuko tayari kama serikali kuhakikisha kwamba barabara zote zinapitika vizuri bila changamoto yoyote. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwenye swala la TASAF, serikali imeendelea kuleta fedha pia kwenye kata hii ya Ngokolo na walengwa wanapata fedha zao, na tumeendelea kusema kwamba wananchi wanaopata fedha hizo wasitembee umbali mrefu, mawakala waje wawapatie fedha huku huku kwenye kata. Mwenye changamoto atatueleza.
Mheshimiwa Rais ameamua, ameweka kwenye mafuta bilioni, narudia bilioni 100 kupunguza maumivu ya mafuta. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Kumewekwa bilioni 100 kuhakikisha kwamba bidhaa zinapungua, haziuzwi ghali. Kwa hiyo kwenye kupunguza bidhaa hizo, mbolea imepungua. Huko mbele mtaona ilikuwa iko 145,000 mpaka 150,000. Tunapokwenda mbele mbolea itapungua. Kama mlikuwa mmekata tamaa ya kulima pamba, endeleeni kufanya nini? Kulima. Kama mlikuwa mmekata tamaa ya kulima alizeti, endeleeni kufanya nini? Kulima alizeti. Kwa hiyo serikali imeona hilo. Kwa hiyo watu wasiendelee kukaa kwamba unaona hakuna linalofanyika. Mheshimiwa Rais ameweka bilioni 100 na ataendelea kuweka hivyo ili Mtanzania aweze kupata nafuu kwenye mafuta. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Limefanyika sasa na litaendelea kufanyika. Sasa mtu asikudanganye, kwa sababu kuna watu wanaopenda kuweka kwenye mitandao, oh hakuna, oh serikali, oh soma. Hebu muulize wewe, kila siku unaniambia oh, wewe umefanya nini? Tunakuombeni sana Wanashinyanga, pale mnapoona kuna tatizo kaeni muweze mkapata ukweli wa mambo. Msikae kama mnasikiliza sikiliza mambo yameandikwa kwenye mitandao, wanasema uongo, serikali hii imefanya hayo. Kwa hiyo kama ruzuku hii imeongezwa na sasa unaweza ukauza pamba yako kwa 1900, maisha yanaendelea na yanakuwa mazuri zaidi. Lakini si hivyo tu, mbolea hii itawekwa ya ruzuku, mtaweza kuwa na mbolea na madawa yatakayosaidia kwenda kwenye pamba, kwenda kwenye alizeti na kwenda kwenye mazao yetu yale ya nafaka.
Kiukweli kabisa, kwanza tunashukuru kwa mama yetu Mama Sophia Mjema, mkuu wa mkoa, kuja kututembelea kata yetu ya Ngokolo, na pia hili jambo ni jambo jema sana kwa sisi wananchi wa kata ya Ngokolo, na pia inaleta faraja kwa wananchi kupata nafasi ya kuongea na viongozi wao wa mkoa, viongozi wao wa wilaya. Hii inaleta dhamira njema ya kufika chini na kusikiliza matatizo ya watu na kutatua kwa wakati huo huo. Ni jambo jema, ni jambo jema. Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kupambana kwa sababu hali ilivyokuwa ilikuwa inaenda kuwa mbaya, kwa sababu kule wakubwa wanapigana. Tumetoka kwenye wimbi la uviko 19, tumetoka kwenye wimbi hilo, tumekuja kwenye wimbi ambalo ni la vita, ambalo hilo linasababisha maisha kupanda. Sasa Mama Samia kwa sababu ni rais wa wanyonge, amekuja kututetea watoto wake, limeleta maana na kuweka ruzuku na kupunguza dhamira nzima ya kupanda kwa mafuta, na imani kabisa mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ujio huu wa kuwa uja mkuu wa mkoa au viongozi wetu wa kiserikali unatupa fursa kubwa kutoa maoni yetu, na hasa pale tunapokuwa labda na hoja ambazo tunashindwa kuzifikisha sehemu, lakini wanapofika hivi tunaongea nao ana kwa ana.
Lakini pia tupongeze hata uongozi wa Mama Samia, maana yeye ndiye ameweka hii kwamba wananchi wasikilizwe, kama wana kilio chao wakitoe, watu wasikilizwe, kama kuna tatizo litatuliwe. Kwa hiyo tunapongeza hata ruzuku zake alizotoa Mheshimiwa Rais katika mashule tuliyojengewa. Tunampongeza sana na tuendelee kumpongeza, hiyo kazi aendelee kufanya alivyosema mwenyewe kwamba kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea na anafanya vizuri, na hao wa chini yake na wenyewe wanamuunga mkono, na sisi wananchi tuko nyuma yake, tutaendelea kumpongeza.